Goalkeeper kama Manula akiwepo golini ni relief kuanzia kwa technical staff, wachezaji wenzie kiwanjani mpaka mashabiki.
The fact kwamba tunajadili leo whether goalkeeper ambaye hajacheza na timu yake, sawa, hata mechi za pre-season, kwamba huyu mtu ndo anatakiwa acheze mechi na Ahly au no. Kwangu mimi mjadala tu wenyewe haupaswi kuwepo. Yani never mind, haupaswi kuwepo. Why? Kwa sababu
Sana kwa kuendelea kutufuatilia. Yes, hii ni Sports HQ ya EFM mpaka saa 6 kamili za mchana, tukiendelea kutazama hapa taarifa mbalimbali za kimichezo, na kama ambavyo tumeanza na hili la Aishi Salum Manula na hali yake kiujumla ambayo inaonekana kuwa fiti kwa 100%. Na kiungo ulikuwa unaendelea kuzungumza kuhusiana na Aishi Manula.
Ya nikasema kuhusiana na issue ya Olisa Ndah, defender wa Nigeria ambaye anacheza Orlando Pirates. Finali ya MTN Super 8 hakuwa na muda mrefu sana. Sibisi alivyoumia mapema sana kiasi cha kumfanya kulia machozi mengi. Baada ya hapo kilichotokea ni kwamba akainuliwa Olisa Ndah. Mashabiki wengi wa Orlando Pirates wakajaribu kuwa wanaangalia ile game, wanasema kwamba bana, huyu anaingia hajacheza mechi muda mrefu sana. Na muda mrefu sana hajacheza mechi, kwa hiyo anakuja kuingia kucheza, lakini akaja ku prove wrong watu, unaona. Na ile mechi ameingia Orlando Pirates wakacheza vizuri sana na wakaweza kuziba, akaziba pengo la Sibisi mapema na timu ikashinda katika changamoto ya mikwaju ya penalty. Na watu wengi walimfuata mapema kuweza kumfanyia interview Ndah baada ya mechi hiyo ya Pirates na Sundowns baada ya kutokucheza muda mrefu. Sasa tofauti iko wapi? Tofauti ambayo naiona kwetu wenzetu, at least unaporudi katika majeraha, unapotoka unapata mechi nyingi zile za ambazo zinakusaidia, lakini wakati mwingine wakati haukusubiri, unaona. So nikasema possibility pia kama Ndah aliweza kuprove wrong watu kwamba pamoja na kukaa nje muda mrefu akaingia tena, huyu ni mchezaji wa ndani defender ambaye kuna pilika nyingi sana pale, na position ya Aishi jinsi ilivyo, kwa kuna possibility Aishi pia akaweza kucheza vizuri katika mechi inayofuata ya Ahly, pamoja na kwamba unawezekana akaonekana na lack hiyo match fitness, hizo mechi kubwa ambazo tunazofikiria uzito wa mechi ambazo tunaziona kama angeweza kucheza, alafu tumuone sasa katika game kubwa kama hii ya Ahly. Of course ni game kubwa, but mimi awali nilisema neno moja, experience matters most. Experience ndio inabeba kila kitu. Aishi kashacheza mechi nyingi sana, na kuna kipindi kashaumia, kashakaa nje japo sio muda mrefu kama muda huu, lakini safari hii uzito wa mechi, lakini bado upande wa pili hata yeye anawezekana akawa anatambua. Unajua mwisho wa siku unaweza kumuuliza mchezaji, bana vipi hii game vipi, can you play? Anasema okay, mimi naweza nikacheza hii mechi. Inawezekana pia. Kwa hiyo anaweza pia katu prove wrong kwamba pamoja na kwamba tunazungumzia sana lack of fitness, lack of match fitness, lakini yeye anaweza kaingia akafanya vizuri tu kwa sababu ya position ambayo anacheza ndani ya uwanja. Yeah.
Na Aishi ameumia mwanzoni mwa mwezi wa 4, kwa hiyo sasa tunazungumza Oktoba hii, maana yake takriban kama amekuwa nje kwa miezi 6. Exact miezi 6.
Hata ukisema takriban ni unakadiria.
Kwa hiyo sasa kwa mtu ambaye amekuwa nje kwa miezi 6, sasa amerejea na anakutana na mechi ngumu, mechi ya maamuzi. Na imani inaonekana hata mwalimu juzi kabla ya mechi ya kirafiki alisema anaenda kumtazama kama ataweza kumtumia kuelekea katika mchezo huo, na mechi ya kirafiki kacheza. Nafasi ya Manula imekaaje? Jemedari Saidi, tukianza tukikusikiliza pia wewe kwa muda huo wote ambao amekuwa nje, ni sahihi kwamba Manula anarudi sasa, anaweza akawa namba moja kuiongoza Simba katika mechi ya Ijumaa?
Sasa sijajua kwa sababu nafasi anayo mwalimu. Kama mwalimu ameamua kumpa nafasi, maana yake atapata nafasi. Kucheza anaweza akacheza, yes, lakini nataka niamini kwamba Aishi alivyokuwa amekaa nje kwa muda mrefu, baada ya operation tu alianza mazoezi kidogo kidogo, kwa sababu haukai tu moja kwa moja. Yaani unajua watu wengine tafsiri yao ukimwambia amekaa nje miezi 6, maana yake ni kwamba hafanyi mazoezi. Aishi alikuwa anafanya mazoezi, isipokuwa mazoezi ya kupiga mpira.
Yalikuwa mpaka mwezi wa 10 ndio anatakiwa kufanya baada ya kufanya operation akaambiwa ikifika mwezi wa 10 ndio utapiga mpira, kwa sababu alikaa almost mwezi mmoja kabla hajafanya operation tangu ameumia. Kulikuwa na vipimo vinafanyika hapa hapa, vifanyika vipimo hapa mara mbili tatu kwa maprofesa huku nenda huku nenda huku kujiridhisha. Wapo kuna sehemu waliosema huu mshipa ukikaa si ukifanyiwa kitu gani si utarudi. Wapo waliosema hivi, wapo waliosema hivi, mpaka baadaye wakajiridhisha kwamba no, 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 napaswa kufanya operation, na wakaridhika kwamba akafanya operation South Africa. Lakini hapo ilichukua mwezi mzima mpaka watu wakaanza kuhoji kwamba jeraha likoje ndani, kwa sababu mshipa ulikatika kabisa. Sasa kaenda akafanya, na tangu amefanya operation akaambiwa ukifika mwezi wa 10 ndio utaanza kupiga. Lakini mazoezi kwa maana ya mengine mwanzo inakuwa ni kujenga misuli tu, na si ni mguu mmoja wa kulia, miguu, mikono, sehemu zingine zote ambazo hazihusiani na mguu siku hizi kwenye modern football unafanya weightlifting, ukienda gym unafanya vitu vingi tu, ila ule mguu ambao una jeraha ndo hautumii sawa, lakini kwingine kote kunatumika. Alafu ukitoka hapo ndo unakuja kuanza kukimbia kidogo kidogo, kwa sababu ya kupima msuli ukiuvuta, alafu ndo unaanza kwenda kwenye shughuli za kupiga. Sasa Simba wameishi naye kwa muda mrefu. Je, wameona kwamba ana deserve, anaweza kupiga mpira wenyewe? Amepona kiasi kwamba akipiga mpira unafika mbali, hahisi tena maumivu yoyote? Kama wanahisi kwamba yeye na wenzie, maana yake ni technical staff na madaktari wanasema kwamba hana shida, akipiga anaweza kufika mbali, anaweza ku receive mpira akapasia, yani zile activities zingine, kwa sababu kwenye mazoezi unajua ya goalkeeping kuna kulala, kuna kuamka, kuna kudive. Kama amefanya hayo yote na anaweza kupiga.
Na kiungo kuna kitu amegusia kusema kwamba mchezaji anaweza akaulizwa, je, uko tayari?
Of course ni kweli. Na siku hizi ingawa imepungua kwenye mechi inapochezwa. Zamani ilikuwa hata ukiumia dokta anakuuliza unajisikia unaweza kuendelea? Ndio kitu cha kwanza. Ah, mimi naweza. Lakini this time around wanasema kwa afya ya mchezaji wale watu wa tiba wanaamua. Ndio maana unaona wachezaji wengine, kwa mfano siku moja nimeona Romero yule wa Tottenham ameumia na yeye anataka kucheza na watu washafanya mabadiliko.
Lakini hali haimruhusu.
Hilo na hiyo mara nyingi kwenye masuala kama concussion yale,
Yaani watu washafanya mabadiliko. Sawa. Unapogongwa kwenye kichwa. Sawa.
kwamba hiyo wanasema they are saving you from yourself, kwamba
Na au mechi ambayo sio ya kimashindano, si mechi fulani hivyo, ukiumia tu anasema bwana toka, ingie mtu mwingine.
precaution ili usije kwa
Sawa, unachukua tahadhari ili wewe usipate jeraha kubwa. Unaona, lakini kuulizwa mchezaji unajisikiaje? Do you think unaweza kucheza?
Unaweza ya.
Akisema yes, maana yake inaanza na yeye. Lakini kitaalamu ndio unakuja kujiridhisha kwenye mambo mengine. Hayo tunayozungumza, fitness, match fitness, technically huyu mtu amekuwa nje kwa muda huu, amefanya mazoezi gani, anaweza kutusaidia. Lakini wakati mwingine ni uhitaji uliopo kwa wakati huo, kwamba mtu anajiangalia, bwana, hawa niliokuwa nao hapa ninapokwenda, huyu ambaye ametoka kwenye kuumwa nani zaidi ya mwenzie kwa level yetu huku, kwa sababu the difference is too big.
Uliopo pia.
Kwa sababu Manula alipaswa kuwa na goalkeeper anayemfuatia wanaoshabihiana, ili mtu asitengeneze doubt kwamba Manula hayupo sasa itakuwaje?
wanaolingana. Yes.
Kwa sababu goalkeeper kama Manula akiwepo golini ni relief kuanzia kwa technical staff, wachezaji wenzie kiwanjani mpaka mashabiki. Kama hapa Manula na watu waliobaki atapata foleni kubwa.
Kwa kumbe inawezekana Manula akatumika kutokana tu na hali halisi jinsi ilivyo, mahitaji jinsi
Mahitaji.
Na mpaka sasa hivi inaonekana huenda hilo ndio litakaloenda
yalivyo.
Jeff,
kutokea.
Kitatuenda kutokea.
Simba wameishi bila Manula kwa miezi 6.
Mimi
Wamecheza mechi za kimataifa, wamecheza hapa mechi za ndani kwenye kombe juzi pale Tanga, ngao Simba, Yanga kafa pale.
Ngao.
Yeah.
Yaani bado kweli unataka kuniambia benchi la ufundi la Simba lina wasiwasi na magolikipa wengine walikuwepo pale mpaka
No, yes. Kwangu Abdurazak na kila mmoja ambaye yupo kwenye mjadala hapa, mimi the fact kwamba tunajadili leo whether goalkeeper ambaye hajacheza na timu yake, sawa, hata mechi za pre-season, kwamba Huyu mtu ndo anatakiwa acheze mechi na Ahly au no. Kwangu mimi mjadala tu wenyewe haupaswi kuwepo. Yani never mind, haupaswi kuwepo. Why? Kwa sababu sio sahihi the way ambavyo timu ilivyo, na I agree with everything Jemedari alichosema, especially hii hatua ya mwisho, kwa sababu kwa timu ambayo inafanya mambo yake sahihi, there's no way kunaweza kukawa na mjadala kwamba leo hii goalkeeper ni nani au nani, kwa sababu timu zinakuwa yani inaandaa mazingira ya kwamba bwana, siku nikiwa nimemkosa huyu, huyu atacheza, kwa sababu katika hali ya kawaida kwenye hata the fact kwamba tunajadili Manula acheze au la sio nzuri hata kwa makipa wenzie, kwa sababu kikawaida Jemedari amefafanua vizuri, lakini kuna kitu kimoja ambacho mimi nilikuwa natamani nimuulize.
Yupo fulani.
Je, huo muda Aishi amekuwa anafanya mazoezi au amekuwa anafanya mazoezi ya kucheza na wenzie? Kwa sababu think of it this way, mpaka leo hii mtu kipa kama Ayoub Lakred hajajenga chemistry na mabeki, na kati ya hapo kuna beki kwa mfano kama Che Malone ambaye he is a starter na ni beki mpya. What do you think defense ya Simba itakuwa unawachezesha yani Che Malone na Aishi ndio anacheza mara ya kwanza mechi na Ahly?
Naishi Manula.
I don't think that's right. Hilo ni moja, lakini pili, katika hali ya kawaida nakumbuka wakati Aishi alipoumia alikuwa amecheza mechi mbili mfululizo ambazo kama Simba wangekuwa wameiaddress nafasi yao ya goalkeeping properly, Aishi asingecheza mechi ambayo ndio alipata injury. Sawa? So tunarudi pale pale kwamba moja kati ya matatizo ambayo tunayo na hilo tatizo liko Simba kuliko timu nyingine yoyote, kwa sababu waangalie Yanga. There was a time Metacha aliondoka, akabaki Diarra peke yake na makipa wale kina Msheri sijui Johora, wakaona kabisa no, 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 tunamhitaji Metacha arudi.
Arudi hapa.
Sawa, kwa sababu huyu ndio mtu ambaye ana uwezo.
Na. Nikukatishe hapo. Metacha hakurudi tu kwa sababu ya kumhitaji. Metacha alirudi kwa sababu goalkeeper namba 2 Msheli aliumia. Wakanatafuta kwamba solution tunaipata wapi?
Umeelewa? Lakini
Wakaona ngoja tumrudie yule yule mtu wetu. Lakini alikuwa washamtupa.
Sawa.
normally team wa Ahly ambao Simba wanaenda kucheza nao leo hii. Sawa. Ahly kipa wao, kipa namba 3 wa Ahly ni kipa namba 1 wa Misri under 23. Kwenye mashindano ya AFCON under 23 mwaka huu, Hamza Alaa ndio alikuwa kipa bora wa mashindano. Sawa.
Hauna doubt.
This is a proper team kwamba Mohamed El Shenawy anapata shida yoyote, hakutakuwa na mjadala wa kitaifa kwamba nani anakwenda kucheza Ahly. Why? Kwa sababu wanajua kwamba kuna kipa namba 2 atakuja, wanajua kwamba kuna Hamza Alaa atakuja.
Kipa na
Sawa. These same people of course hatuwezi kujifananisha nao, lakini you guys mnakumbuka Misri waliwahi kumpoteza kipa namba 1 kwenye AFCON.
yeah, nakumbuka.
Wakaenda na Gabaski, kipa namba 2 ambaye aliondoka Ahly kwenda aliondoka Ahly kwa kipa namba 2 akaenda Zamalek kwa kipa
Gabaski.
Sawa.
namba 1. Sisi hapa kuna wakati tunajadili bwana Aishi sasa hayupo, hivi nani awe namba 2? Why? Kwa sababu inakuonyesha kwamba kitaifa hao magolikipa hatuna.
Sawa.
There was